Sasa mwenyekiti wa halmashauri, hebu njoo. Na Sanga mkurugenzi njoo bwana, hawa watu hawajafahamu vizuri. Huyu anaitwa Sanga. Sanga ndiye mkurugenzi wa maendeleo, mkurugenzi wa halmashauri hii. Mheshimiwa mwenyekiti amezungumza jambo zuri sana mbunge. Baraza la madiwani wamekubaliana, wamepitisha milioni 21 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walimu wanaajiriwa na halmashauri yao, na msiwaite walimu wa kujitolea, ni walimu ambao ajira yao iko halmashauri. Wataenda kujaza manafasi ambayo shule zake hazina walimu kwenye halmashauri yenu. Na hayo ndio mambo ambayo wakati wote nimewaambia wakurugenzi. Kwa mfano, halmashauri ya Kidegembye ina shule ngapi za sekondari za serikali? Ziko shule 14 za sekondari. Hatuna sababu ya kulalamika kwamba walimu hawatoshi, kwa sababu Kidegembye wanakusanya mapato shilingi ngapi? Bilioni 4. Hawawezi kushindwa kutenga mishahara ya kulipa walimu wao wa kufundisha watoto kwenye shule 12 kwenye masomo ambayo hayana walimu. Mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, nakushukuru sana kwa sababu hayo ni maendeleo ya watu wako. Serikali kuu itaajiri walimu, serikali kuu itaajiri wahudumu wa afya, lakini Kidegembye hii baba yangu ina vijana wengi wamesoma hizo digrii za ualimu hawana ajira. Ina vijana wengi wamesoma unesi hawana ajira. Ina vijana wengi wamesoma maabara hawana ajira. Ina vijana wengi wamesoma elimu ya afya, udaktari na utabibu hawana ajira. Halmashauri mnatangaza ajira za vijana wenu kwenye vijiji vyenu, mnawafanyia usaili, mnawaajiri kwa mapato ya ndani. Hayo ndiyo matumizi ya akili kubwa ya mtu ambaye amepewa kuongoza halmashauri. Pige makofi.